Tuko ndani ya manispaa ya Kahama na leo tumefanya safari kidogo kumtembelea mkurugenzi ambaye yeye anahusika zaidi na masuala ya utunzaji wa mazingira ndani ya manispaa hii ya Kahama. Maana yake kwamba Kahama pamoja na viunga vyake maeneo mbalimbali. Na huyu sasa sio mwingine, ninakupeleka anakwenda kujitambulisha mwenyewe yeye ni nani na nafasi yake ni ipi na shughuli gani wanafanya. Kazi yako ni moja tu, kuifuatilia DM News.
Kwa majina naitwa Dennis Bwire, ni mkurugenzi wa shirika la Life Securing and Relief Services, kwa kifupi LSRS. LSRS inashughulika na masuala ya mazingira katika uoteshaji na upandaji wa miti vijijini. Tumekuwa na shughuli hizi kwa takriban miaka 4 mpaka leo, na tumejikita katika manispaa ya Kahama, Ushetu pamoja na halmashauri ya Msalala. Kwa kweli tulipoanzia ni mbali. Kwa ujumla mkoa wa Shinyanga umekuwa na tatizo la miti. Wasukuma na ndugu zangu wengi wa huku ni watu wanaokata miti kwa ajili ya mkaa na kuni, lakini tangu tumeanza kushughulikia masuala ya upandaji wa miti, mwitikio umekuwa ni mkubwa sana. Tumejikita katika vijiji takriban 7 sasa hivi katika halmashauri ya Msalala, Ushetu pamoja na manispaa ya Kahama. Vile vile tunajikita sana katika taasisi za serikali kutoa miti katika mashule, mahospitali pamoja na maofisi mbalimbali.
Tanzania wanataka kufahamu sasa kwenye eneo hilo la utunzaji wa miti labda ni miti ya namna gani na mnaitoa kwa namna gani?
Shirika la Life Securing linaotesha aina 10 za miti. Kwa kifupi naweza kusema chache: miti ya matunda, miti ya mbao, miti ya uzio kwa maana ya acacia, mikorosho na kadhalika, miti mingi kwa ujumla takriban 10. Na miti hii baada ya kuiotesha katika kitalu chetu cha Kahama huwa tunaisambaza kwa wakulima vijijini, kwa maana kwamba tuna identify wakulima ambao hasa tumejikita katika mradi unaitwa bustani msitu. Wenzetu Wasukuma wanasema forest garden, lakini bustani msitu. Kwa hiyo tunapo identify wakulima tunaelimisha kuhusu bustani msitu. Baada ya kuelewa, tunawagaia miti bure, hatutoi na tunapelekea miti mpaka kwenye eneo la shamba lao.
Na mwitikio ukoje, lakini pia elimu stahiki juu ya eneo hilo ambalo unadili nalo kwa wananchi ikoje?
Mwitikio ni mzuri kwa sababu kabla ya kuanza kumpa mkulima miti, kawaida ni kwamba tunatoa elimu. Tunaitisha wakulima katika kijiji husika au kata husika, tunaona uongozi wa kijiji au kata. Baada ya kuona, tunaitisha semina kwa wakulima wale kuelezea umuhimu, manufaa na faida za miti. Na kwa ujumla wakulima wengi wameitikia, hasa katika swala la bustani msitu. Yeah.
Na ushirikiano ukoje kati yenu nyinyi kama shirika au taasisi pamoja na mamlaka za serikali ili kuhakikisha kwamba kile mnachokifanya kinakwenda kuleta tija na kubadili hali ya uoto wa asili kwenye manispaa hii ya Kahama?
Asante sana ndugu mwandishi. Kwa kweli ushirikiano kati ya taasisi ya LSRS na serikali ni mkubwa sana. Tumekuwa tukipata msaada kutoka TFS, kutoka manispaa ya Kahama, kutoka manispaa ya Msalala na Ushetu. Kwa kweli mwitikio ni mzuri mno, kwa sababu hata vijijini kupitia ofisi za watendaji wanasaidia sana kuhamasisha wakulima kuhusu upandaji wa miti. Yeah.
Mna miti ya kutosha?
Oh, miti tunayo ya kutosha kwa sababu kwa mwaka tunazalisha zaidi ya miti 200,000. Kwa hiyo miti ni ya kutosha, na tunawaomba tu wakulima na wananchi kwa ujumla waweze kufika katika kitalu chetu. Wakati mwingine wanapata shida kwenda labda TFS kuulizia, lakini tunachoshauri waje moja kwa moja kwenye kitalu chetu ambacho kiko eneo la Igomelo. Kwa kweli umuhimu wa utunzaji wa mazingira, mazingira ndio kila kitu. Kama slogan yetu ilivyo, panda miti, boresha maisha. Na kweli unapopanda miti, hasa miti ambayo inatoka kitalu cha LSRS, tuna miti ya matunda, miti ya mbao, miti aina mbalimbali.
Na unapopanda katika eneo lako kwa kweli inapendeza na inaleta mvuto, kwa sababu miti mara nyingi ni utajiri. Kwa mfano miti yetu ambayo tunaiotesha hapa Kahama, chukulia kuna Gimerina arborea au majani mapana, ni kwamba baada ya miaka 6 mkulima anaanza kuvuna mbao. Kuna matunda, machungwa, mikorosho, maembe na kadhalika. Ni baada ya muda wa miaka 3 mkulima anaanza kula matunda yake. Kwa hiyo ninawaomba sana wakulima, tunaotesha mipapai, maembe, mikorosho, michungwa na kadhalika, kwamba inapofika kipindi cha mwezi wa 10 waje wachukue miti bure. Hatuuzi miti, tunagawa bure kwa wakulima, na tunashauri sana wakulima kujiunga katika vikundi, itapendeza zaidi ili kuweza kuanzisha bustani msitu. Tunategemea kuanzia mwezi wa 8 kutoa mafunzo kwa wakulima wilaya yote ya Kahama kuhusu bustani msitu. Kwa hiyo tutaomba uongozi wa serikali tushirikiane kuweza kuelimisha wakulima kuhusu bustani msitu. Ofisi zetu ziko karibu kabisa na manispaa ya Kahama, ofisi za Scout pale. Kwa hiyo kwa yeyote ambaye atahitaji kufika ofisi ya LSRS ipo eneo la Scout, ni mkabala kabisa na ofisi ya mkuu wa wilaya. Ofisi zetu ziko pale. Kitalu chetu kiko Igomelo, karibu kabisa na godown la vyombo vifaa vya plastic. Kwa yeyote anahitaji miti, tunamkaribisha aje kitaluni au afike ofisini. Namba zetu za simu ni 0755 0451 61 au 0745 990 912. Nadhani kwa kutumia namba hizo ni rahisi kumpata mkurugenzi ambaye ni mimi, pia na meneja miradi ambaye ni Bwana Mike Dennis. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, mje mtembee ofisini, mtajifunza vitu vingi kwa kweli, mambo ya bustani msitu, na ndio mradi ambao unaendelea Tanzania. Kwa hiyo ni wasihi tu wananchi tuboreshe maisha kwa kupanda miti.
Kwa majina naitwa Mike Dennis, ni afisa miradi kutoka shirika la LSRS Kahama. Na kama shirika, mimi nikiwa kama afisa miradi, kazi yangu kubwa ya kwanza ni kuhakikisha swala zima la utunzaji wa mazingira linafanyika na linakamilika. Hii inaanzia kwenye maandalizi ya kitalu mpaka mwisho wa siku kufikia wakulima wenyewe. Na miongoni mwa kazi kubwa ambazo huwa tunazifanya kama shirika, swala la kwanza likianza kwenye uandaji wa kitalu, tunaanza na ukusanyaji wa viriba, udongo na vitu kama hivyo, na pia uchaguzi wa mbegu. Hiyo yote ndio kazi ambayo huwa nafanya. Mwishoni huwa tunaenda kutambua wakulima ambao ni wanufaika wakubwa hasa katika miradi na hasa katika shughuli zetu hizi za utunzaji wa mazingira. Na zaidi ya yote pia kuwapa mafunzo wakulima pamoja na taasisi mbalimbali kuhusu utunzaji wa mazingira kwa ujumla. Kazi ya kufundisha watu ni ngumu sana, hasa ambao wana mitazamo tofauti, kwa sababu kila mmoja swala la utunzaji wa mazingira huwa analichukulia kivyake. Ila kwa athari ambazo zinaendelea kujitokeza kwa sasa, zoezi linaanza kuwa rahisi kidogo, kwa sababu kila mmoja anapata mwamko wa utunzaji wa mazingira. Kwa hiyo angalau sasa hivi uelewa ni mkubwa na inasaidia sana katika utunzaji wa mazingira.
Naitwa Margaret Edison, ni mkazi wa Kahama hii, mtaa wa Mungula. Kiuchumi kazi hii inanisaidia kuingiza kipato. Shughuli zinazoendelea kitaluni, nikiwa kama msimamizi nasimamia mambo yote, uandaaji wa kama hivi tunavyokata viriba, uandaaji wa viriba, ujazaji, uoteshaji, umwagiliaji na shughuli zingine za usafi. Baada ya hapo miche ile ikishakuwa, kuna usafirishaji wa hiyo miche.
Na mpenzi mtazamaji wangu wa DM News, nilikwambia kwamba niko ndani ya manispaa ya Kahama na nilikwambia nilifunga safari kuja kuzungumza na mkurugenzi wa shirika linalojishughulisha na masuala ya utunzaji wa mazingira, na ameweza kuzungumza mambo mengi. Ameweza kuzungumzia namna walivyoanza shughuli hii ya kuandaa na kutunza pamoja na mambo mengine yoyote yale.
Ambayo yanahusu mazingira, lakini pia ameweza kuzungumzia umuhimu wa jambo lenyewe hasa la kutunza mazingira, lakini pia ameweza kuzungumzia faida zake na namna wanavyoshirikiana pamoja na taasisi zingine mbalimbali za serikali. Hata hivyo, wafanyakazi nao hawakuwa nyuma, wameweza kuzungumzia manufaa ambayo wanayapata kupitia shirika hili. Nikiripoti kutoka Manispaa ya Kahama mkoani Shinyanga, niite afisa masoko nyuma ya kamera Prosper Rutayuga.